Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepiga marufuku viongozi na wakuu wa kaya kutumia msaada wa chakula cha msaada kinachosambazwa na serikali kutengeneza pombe ama kuuza chakula hicho kwa maslahi yao binafsi badala ya kuwafikishia walengwa wa msaada huo. Waziri Mkuu Majaliwa amepiga marufuku hiyo alipowatembelea wananchi wa kata ya Majereko wilayani Chamwino mkoani Dodoma kwa lengo la kujionea hali halisi ya maisha ya wananchi waliokumbwa na upungufu wa chakula. Mwandishi wetu Victoria Patrick ameandaa taarifa inayosomwa na Mbozi Katala.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameambatana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge na walemavu Jenista Mhagama wamewasili wilayani Chamwino kijiji cha Marejeko kuwapa pole wananchi waliokumbwa na balaa njaa kutokana na kukosa mavuno ya kutosha katika msimu uliopita, jambo ambalo limesababisha uhitaji wa msaada wa haraka wa chakula cha njaa.
Tatizo bado ni kubwa, lakini nataka niwahakikishie, tunajua mtahangaika, lakini hatafikia hatua ya mwananchi wetu kufa. Tuna akiba mzuri ya chakula. Sasa tunafanya kazi ya mgao kupeleka maeneo yote. Nikiri kwamba hatutosheleza mahitaji yako ya chakula kama ambavyo ulikuwa unakula kila siku. Tutakuwa naleta chakula angalau kukufanya uweze kuishi.
Taarifa ya hali ya njaa na mkakati wa mkoa na wilaya zikatolewa kwa waziri mkuu, ambapo mkuu wa wilaya Farida Mgomi na mkuu wa mkoa Chiku Galawa kila mmoja akaweka mkakati wake mbele ya waziri mkuu wa jinsi watakavyokabiliana na njaa inayowasumbua wananchi wa mkoa huu kila mwaka.
Wilaya imeandaa shamba la eka 100 la mtama aina ya Uhai katika kijiji cha Chinangali 2. Mradi huu unalenga wilaya kuzalisha mbegu bora ya mtama tani 40 na kuisambaza mapema vijijini msimu ujao. Tatu, kuongeza usimamizi na uzalishaji katika skimu za umwagiliaji. Wilaya ina skimu 4 za umwagiliaji zenye hekta 316. Skimu hizi zitaongeza kipato, hivyo kuhakikishia wakulima uhakika wa chakula.
Kama mkoa tumetenga kiasi cha tani 360 kwa wenzetu ambao walijitolea madhehebu ya dini, ambao nao watakuja na Chamwino pia wanakinunua kile chakula, lakini huku watakuja kugawa bure kwenye zile kaya ambazo zina shida, zenye wazee na zenye walemavu, au kule ambako watoto wametelekezwa, kuna watoto yatima wako wenyewe, na watafanya hivyo kwa kushirikiana na uongozi wa sehemu husika.
Ndipo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kapata nafasi ya kuzungumza na wananchi, akiwaeleza kuwa serikali itahakikisha wananchi wanapata msaada kukabiliana na hali hiyo.
Ni marufuku kwa mtu yoyote atakayepata chakula hiki, iwe kiwe cha bure, hata kile tunacholeta sokoni kwa ajili ya kupunguza makali ya bei. Ni marufuku kwenda kutumia chakula hicho kwa kupikia pombe. Tena kila mmoja awe askari wa mwenzake. Tunataka chakula hiki kiende kikatumike kwa chakula hasa cha wewe na watoto, ili kila mmoja apate unafuu.
Mapema kabla ya ziara ya waziri mkuu, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge na walemavu Jenista Mhagama alitembelea kijiji cha Mpunguzi kilichoathiriwa na mafuriko na kuwapatia misaada ya dharura kutoka kitengo cha maafa ofisi ya waziri mkuu, na hapa anasema:
Tuma timu yetu ya wataalamu wa ofisi walikuja wakazunguka kwenye mkoa, na ndio maana wakatuletea kile chakula ambacho mmekwisha kukipokea. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maagizo yoyote atakayoyatoa hapa, mimi ndio mtumishi kwenye ofisi yake. Kwa hiyo niko tayari kupokea kila atakaloniagiza ili kusimamia na kulitekeleza.
Mbozi Katala, TBC.